Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kumbe hata yeye anajiona kabisa kwamba bwana, sasa hivi unene umeongezeka sana kwenye mwili wake. Na ndio tofauti kabisa na ambavyo alikuwa zamani. Zamani alikuwa ni mwanamke fulani hivi mwenye kaumbo fulani hivi kembamba, si kanene, lakini toka siku za nyuma kidogo, miezi kadhaa iliyopita, Hamisa Mobetto bwana, mabadiliko kwenye mwili wake alikuwa anaongezeka kwa kasi sana. Watu wakaanza kusema kwamba mdada huyu bwana ameenda Uturuki, mdada huyu ameenda wapi, mdada huyu kaenda kufanya nini? Lakini mwisho wa siku hakusema lolote, aliwaachia mashabiki wao ndo wawe majaji wa mwili wake. Unaona bwana. Sasa Hamisa Mobetto ameenda hivyo, ameenda hivyo, lakini ye mwenyewe bwana mpaka sasa hivi kaanza kujistukia kwamba du, mbona sasa kama unene wangu huu jamani unaenda kuzidi sana. Na katika huo unene bwana hanenepi sehemu nyingine. Sehemu nyingine inanenepa taratibu sana. Kama ni mapaja yananenepa taratibu sana. Ukiangalia mikono inanenepa kwa taratibu sana. Miguu pia inanenepa kwa taratibu sana. Lakini kikubwa ambacho kinaongezeka kwa kasi ya ajabu ni makalio yake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto hata kuwa kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti anavyoongea kwamba da, jamani nimenenepa, naelekea wapi? Lakini sehemu ambayo anaonesha amenenepa ni makalio. Unaona bwana, kwa hata yeye manake anafahamu kabisa kwamba sehemu ambayo amenenepa haswa ni makalio yake. Unaona bwana. Kwa hiyo anavyoongea, anavyoringa, anaringa huko kamera ikiwa inaonesha sehemu za wowowo lake jinsi ambavyo lilivyo kwa sasa hivi. Nadhani tuangalie hapo video alafu tuone maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na wowowo la Hamisa Mobetto kwa sasa hivi alivyopendeza, ameng'ara kweli kweli, mambo ni bulbul. Tuangalie jamani hapo video.
Kweli sielewi naelekea wapi. Kweli. Kweli sielewi naelekea wapi. Kweli. Kweli sielewi naelekea wapi. Kweli.
Sasa kwamba kalio lake la zamani lilikuwa zuri, lakini hili la Uturuki ni hapana kabisa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yani I just love seeing this woman winning. Oh my God. Anasema go Hamisa go. Mwingine akaja akasema ila wowowo vipi jamani tena? Du. Watu wanazungumzia sana hapo wowowo. Kwa sababu kwamba yani lina mabonde mabonde mwe, kwa sababu kwamba soma question jamani. Mwingine akaja akasema kwamba waja amuishigi la kusema. Anasema kila mnapomuona Mobetto lazima muitafute kasoro ya kumtoa. Huyo ndo Hamisa bwana. Mwingine akaja akasema kabisa, yani huyu ndo Hamisa bwana. Tunayempenda, anatuwakilisha vyema kitaifa. Mwingine akaja akasema kwamba basi hapo Zari the Boss Lady atatamani angelikuwa ni yeye aende huko Rwanda kuwa jaji. Huyu akaja akasema kwamba Zari, anasemaje huyo? Anasema kwamba nyanyarukia atoshi mboga. Huyu akaja akasema alikwambia nani? Kwa sababu kwamba Zari kaja sana Rwanda, tena alikuja mara mbili na Diamond Platnumz yupo. Mwingine akaja akasema kwamba na vyenye shape lake aliyemchonga kawa kama mandazi. Anasema kwamba hapo roho mbio mbio kweli kweli. Zari the Boss Lady kwamba shape yake walimchonga vibaya, so amekuwa kama andazi. So akimuona Hamisa Mobetto roho yake ni mbio mbio kweli kweli. Kwa sababu kwamba waoneshe Wanyarwanda kwanza Watanzania kuwa ni kisu. Kwa sababu kwamba Wanyarwanda wako vizuri, wewe hatwendi Uturuki bwana sie. Akaja akasema kwamba Wanyarwanda wanavutia mbaya mbovu, Hamisa Mobetto kwao ni kama kigo. Mwingine akaja akasema kwamba unatia huruma sana, kinachokushtua kwa Mobeto ni range au ni nini, au hilo wowowe lililo na maporomoko. Anasema wakati wowote wadada wa Kigali ni natural. Anasema kwamba tulia kabisa, usimfananisha Hamisa Mobetto na wadada wa Kigali wewe. Akaja akasema kwamba akaja akasemaje? Anasema wewe usijefananisha Hamisa Mobetto na pisi za Kigali wewe, hata ingii hata robo. Anasema kwamba ya yule ambaye hana hata makeup, yeye pamoja na makeup yake lakini bado sana. Anasema tuulize sisi tuliofika Rwanda na tukaishi miaka kadhaa. Tanzania ambao wameshafika Rwanda na wanajua pisi za Rwanda zilivyo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nipo tayari kufungua mashtaka kwa hawa jamaa wasiompenda Hamisa Mobetto, naombeni maelezo. Mwingine akaja akasema kwamba watu wapewe ndege wewe, kwamba watu wanapewa ndege wewe bado upo kwenye range tu. Mwingine akaja akasema kwamba hata mimi range ningetoa kia nani kama ni hivi, hata mimi range ningetoa. Huyu akaja akasema kwamba na hata kibagadu huna. Tena hata kibagadu huna. Mwingine akaja akasema kwamba kuwa na adabu wewe, kwa sababu kwamba ungetoa wapi huna. Anasema kwamba ujue kama ipo ingeshapata mmiliki. Mwingine akaja akasema kwamba linatingishika. Alafu akaweka emoji za moto kwamba wowowo la Hamisa Mobetto linatingishika kweli kweli. Huyu akaja akasema na mimi nimeona jamani, kwa sababu kwamba nimekumisi sana. Mwingine akaja akasema kwamba linatingisha ubora pamoja na ujazo. Mama la mama, kwamba ringisha ubora pamoja na ujazo. Kwa sababu kwamba sema kalio lake pamoja na mapaja haviendani kabisa. Mapaja membamba sana. Kwa sababu kwamba hata sielewi jamani ana nini hii, mbona amejaribu hivi jamani, huyu si Mobeto jamani, yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kwa sababu kwamba huyu ni Mobeto kumbe jamani. Akaja akasema kwamba my happiness always filled with joy when I see you like this. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anayekujua humu anafaidi sana. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.